Wakenya watukufu, the plan to kill, to maim, to prosecute, to arrest or abduct Gachagua has been finalized. That's not something that we could be debating here. It's the most likely scenario. And the killers will be the government of Kenya. Wenye wameghadhabishwa na criticism zenye Gachagua anatoa kwa serikali. They want to silence him once and for all. They may jail him and then let us say we have forgiven you. Those kind of things after torturing him so much and possibly make incapacitating him so that he will focus on his health than in criticizing the government. I take this from the lessons of history. And the government has analyzed the history of Kenya and other parts of the world. Wameona Wakenya huwa hawafanyi chochote. They will continue with them, they will continue ruling. Na hata wakiwa Gachagua, hawa Wakenya watakuja wa protest demonstrations ya siku 3 siku 4, halafu wasahau hiyo maneno. Serikali ikuje iseme imeform commission, sijui imefanya nini. After a few whatever, hiyo mambo ikwishe. Na Ruto ataendelea kutawala, serikali itakuwa itaendelea kutawala. Wameangalia wakaona Kenyatta aliua Tom Mboya. What happened? Nothing really happened afterwards apart from protest na watu Kisumu kule wa kupiga motorcade ya nani na mayai ama na mawe huko Kisumu. The rest of the country was the people went about their business as usual. Kenyatta akaua JM Kariuki. What happened? Right? He went on being the president mpaka akakufia kwa ofisi. Mmoja akakuja, Bishop Muge, Arap Muge akauawa. Dr. Robert Ouko akauawa. Wakenya mlifanya nini? Right? So ni protest hapa na pale ya siku 3 siku 4, na hiyo mambo inakwisha hivyo. That is the comfort of the government. Wanasema hata tukiwa Gachagua, Wakenya wataprotest siku 2 siku 3, hiyo mambo ikwishe namna hivyo, iende ikwishe, isahaulike. Because Kenyans have not taken a serious step ya kwamba mtu akiuawa kwa sababu ya siasa kupinga serikali, hiyo serikali wataiondoa kwa mamlaka. Haijafanyika before. Moi went ruling for 24 years. Akaua Matiba. Sio kuwa, but they damaged him. They poisoned him. Rubia akapoteza sauti yake forever. Muliro ndio huyo akakufa. What happened? Right? So Matiba alipofanya nini apart from protest in Murang'a, in Nyeri, in Nairobi and just a few isolated places, hiyo mambo ilikwisha hivyo. They know that Kenyans cannot do so much. So they better silence Gachagua na waendelee kutawala. After all, wakisema kuwa itakapofika 2027 we shall see the election. They will rig that election. Right? So these things yenye inafanyika, Gachagua kuwa attacked na mambo kama they are testing grounds. The only thing that the government is waiting is the timing, the ideal time. Akiwa mahali fulani wakimlenga wamuue, it will cause a lot of confusion in the country. Waseme labda alipigwa mawe na goons, labda alipigwa bunduki na whoever it is, lakini wanajua vile wamepanga. The people who will kill him, I believe those things are being finalized. So it's only the timing. Wakenya mjue mapema. You know what you guys will do. Otherwise, if at all, mambo ikiwa vile ilivyo, serikali will do just that. And that's why we must be on guard. Gachagua akuwe on guard. Wakenya wote, every ordinary person akuwe on guard. Ajue what will happen in the event ya kwamba Gachagua ameuawa or any of those other leaders like Matiang'i Natembeya na wale wengine, what shall we do? Natembeya akiuawa kwa sababu yeye he is a vocal opposition, what exactly will happen? Watu kama akina sisi tunapotokezea, tunapokuja kusema, kuambia Wakenya sasa tuondoe hawa watu wote na tuwawe, what exactly will Kenyans do? Lakini kama ni kuprotest na vitu kama hizo, then we are in for a rude shock ya kwamba hii mambo ya kuua, assassinating opponents, itazidi kuwako. Kenyans know. Arrange mujue kile mtakachofanya, ninawauliza. Asanteni.